Hi, sasa mrembo.
Poa sana.
You look so beautiful.
Thank you.
Wow, I like that your smile.
Thank you.
Yeah, in fact it's impeccable one, eh?
Oh.
Yeah, okay, so naitwa Charles.
Mhm.
Nimekuita hapa nilikuwa natafuta dem.
Mhm.
At least somebody mtu mwenye naweza rhyme nayo.
Okay.
Yeah, so karibu food, chakula.
Thank you.
Okay, karibu. So will you mind nikikujua?
Not really. I'm Joyce. Nice to meet you.
Joyce.
Yeah.
So you just have that one name, Joyce.
I'm Joyce Wambui.
Joyce Wambui.
Yeah.
Hey. Hey. It's my first time to meet somebody called Wambui. Wambui. Hiyo jina nilikuwa nasikianga tu Wambui. Anyway, it's okay. Umesahau jina yangu ama bado unajua? Nimekuambia sasa.
Remind me again.
Okay, I'm Ayeko Charles.
Mhm.
But most people wananijua kama Kidoa Bei.
Mm.
Yeah, so zina rhyme hizo jina zangu zina compete. So you can take any.
Okay.
So by the way, nilikuwa nataka dem at least ni mtu anaweza elewa.
Mm.
Juu sahii maisha ni ngori.
Mm.
So nilikuwa natafuta dem mwenye anaweza elewa, alafu at least mtu anaweza bring something on a table, alafu pia tuseme tu uko sawa kiurembo, nimeona uko sawa, lakini sasa mi ni mtall pia, nilikuwa nataka at least kadema hata kama sio mtall but si ati namuangalianga na chini hivi. Alafu pia nilikuwa natafuta dem at least ako na fresher. Fresher though ziko sawa tu, ziko sawa tu kula. So alafu pia the most important thing nilikuwa naangalia ni kula kula. Ni dem ako na bunda la nikuambie aje nini? Okay, most important thing yenye nilikuwa natafuta apart from those, umejua huwezi kuwa mrembo alafu unakuwa mrembo without brain. Pia hiyo nilikuwa natafuta. Alafu pia nilitaka dem mwenye ako na niseme ako na nyashe.
What? Ati nyash?
Hiyo ni the most important thing.
Unamaanisha aje nyash?
Okay, relax. Namaanisha at least hata akivaa vizuri hapo hata mtu tu anaweza confuse watu.
Mm.
Yeah, kitu kama hiyo. So maybe naweza sema mingi na maybe usijui ulikuwa unataka maybe boy anakaaje, what what. Nisiongee sana, nikupe chance ubonge na mimi.
First mi napenda boy cool. Boy mwenye anapenda msee venye yako. Sa we uko na expectation mob ati dem ako nyash. What's that sure? Nyash, unamaanishaje nyash? Unamaanisha figure ama unamaanisha nini?
Ndio hiyo sasa hiyo. Figure ni kitu muhimu.
What about God give you akupe dem mwenye hana figure, utamchukua?
Hapo tuache kudanganyia God. Dei tunaongea tu the reality.
Ah ah. Mungu ndiye alituumba sisi wote, aliumba mwanaume na mwanamke. So that's why we come closer. Juu mwanaume na mwanamke, that's why God bring us together. We be in one. So haimaanishi ati utachukua dem mwenye ako na figure. What if uchukue dem ako na figure na hapa ndani hakuna kitu kwa moyo?
Unajua hiyo ni msemo yako wewe ndio unasema.
Mhm.
So mtu ako na roho mbaya venye unasema nini, hiyo sio lazima, but mi kitu yenye najua watu wako na different things venye wanapenda, unacheki. Ndio maana Kuna wakonde, kuna wafupi, kuna nini, so inalingana tena na type unataka. Hapo huwezi sema ati God. Mimi mtu kama hana chest box ni hivyo. Hey, chest box kitu muhimu sana. So hapo wacha kudanganyia God. Though sijasema hauna, by this sija ziko but sio sana vile. Unajua chest box at least kitu eh? Kitu muhimu. Anyway, so umemaliza juu ulikuwa unaongelea boy unataka juu vitu umesema zote, mi ni mcool though sio sana. Unataka mtu mcool ukipigwa anaangalia?
Okay, mi nadai boy mcool mwenye hana mambo mingi. Wewe uko na mambo mingi, hata ingine ieleweki ati dem mwenye ako na figure. What's that surely? Although I don't think if you can lie.
Toto hapo venye unasema hapo kwa chest box mimi nakuanga rada sana. So usione ati nimesema juu hauna, like unajua pia kuna hiyo field ya kusema kitu msee anataka. Maybe kama hiyo isikuache nje, like bado tunaweza iboost eh? Si ndio? Anyway, umemaliza kusema mtu unataka in your life?
I need an hardworking guy. Are you a hardworking?
Hard work. Yeah, hii dunia kila mtu ni hardworking. Kila mtu pambana akuwe na maisha poa. Sio lazima ati hata kama una do nini ati you are not hardworking, no. Kila mtu ana work hard hapo hapo, hapana.
Do you think that you can lie?
Kimimi. So kurhyme sasa kuna vitu zenye hautoshi, so sio kwa ubaya. Hapo kwa chat box, hapo kwa fresher, unajua fresher hapo hivyo nini? Hapo haujafikia. Hadi nashindwa nafikiria tunaweza ziboost aje msee. Haiwezekani. So pia hapo kwa urefu sija kujudge but kwa mfupi sana utanifikia wapi hata nikikupea ukinipea hug itakuwaje? Nitakuwa naangalia chini.
Pia mi hujanifit. I'm looking for a guy that you can fit together. But you, no.
By the way, umeongea point mzuri. Unajua mi hadi sibembelezangi. Ikishindikana mi nawacha hata. In fact, unafanya nini kwa maisha yako nisikie?
I'm a business lady. On the other side, I'm a student. So, for your information, I don't need any more questions, but we cannot lie.
Okay. Tulia, relax. Eh? Naelewa, najua hatuwezi rhyme juu. Hata agwal sauna. So hatuwezi rhyme hiyo najua. Lakini so umesema ati we ni student alafu wewe pia ni wa biashara. So hii inaenda aje? Najua naona hata ukikuja maisha yangu utanimaliza tu. Bado unasoma.
Na mbona unaniuliza maswali yenye huwezi pata jibu? Unaniuliza mbona na nimekuambia tuwezi lime.
Oh, wacha kusema hivyo. Mi hata kwa mi, relax.
Tafuta dem mwenye mtalime. We cannot lime. I'm sorry. Sawa.
Sorry peleka kwako.
No more questions.
Iko hivi wacha nikuambie.
Ai, hapana, no more questions.
Unajua nilishaukataa kitambo ni venye tu maybe.
Ah, ah, hata mi sikuwa nakutaka.
Mi najua
Venye umeanza introduction nikajua hapa hapana, tuwezi lime.
mi ni handsome. Sema tu, sema tu.
Hapana.
Sema tu mi najua mi ni handsome ni venye tu hutaki.
Sikatai you are black beauty.
Thank you.
Sikatai.
Umeongeza beauty na hata mi wasema handsome.
Sikatai.
Aha.
But kuna kitu nimeangalia.
Kitu gani hiyo? Si useme nisikie. Sema niende nirekebishe hata kama naendelea kutafuta.
Ah ah.
Why are we just forcing issues?
Wakikuja wataingia direct.
Mbona tuna force issues?
Mbona unafanya hadi sasa chakula inakuwa shindwa kukula? Si uniambie ni hiyo kitu gani? Kitu gani umeona? Si mimi nimekuambia kitu nimeona. So uone venye unaweza ziboost so next time.
I love a tall guy, a huge one.
Mi ni mtall. Ai. Mi ni very huge. Hey, mi very huge.
You are not. You are not.
We ndio uoni. Wacha nikunywe juice. Wewe ndio uoni.
Do you know a huge? A huge, it's a body fit. Mwenye atani guide.
Sasa venye we ni mfupi hivi unataka mtu yuja kuue ama akufanyie nini wewe?
Ah ah. Si ati aniue. Eh? Hata nikilalia hivi, nikimlalia hapa kwa kifua nasikia ni
Uonekani, umefunikwa na blanketi.
Ah, eh, kabisa.
Ai, utajaribu kutafuta. Nitakusaidia. Nitakusaidia lakini
Si umesema unatafuta dem ako na figa.
hapo
Eh? So acha mi niseme chenye moyo inataka patia.
sikia mrembo. Sijasema ati sasa huna figa. Figa uko nayo lakini problem ni moja. Hazijakuwa fiti venye nataka. Though ziko fiti sijakataa.
Hata mi hujakuwa fiti. Kwangu umekuwa fiti 30%. I need a 80% or 90%.
Na hiyo ufupi yako.
The less 10 I give to myself.
Na hiyo ufupi yako yote. Kwanza hiyo jina yako ulisema Wambua.
Ufupi ni poa. Juu ni Mungu alinipea huo ufupi. By the way, hata watu wafupi wako sawa kuliko warefu.
Mbona una
Warefu ni stress.
wacha kunipeleka mbio.
Sisi ndio tuko, sisi ndio tuko.
Ati nyinyi ndio mko na nani?
Eh, sisi ndio tuko. Watu wafupi ndio wako.
Hey, leo ndio nimesikia. Zakayo wako wengi hii Kenya kumbe. Okay, ni sawa, sijakataa. Sijakataa wafupi ni wako, lakini mimi
Kwanza wacha hata nikuambie, Wakikuyu wanakuanga warembo sana. Mi ni Mkikuyu ama Kikuyu ready.
hata nilijua.
Tunakuanga wafupi warembo sana.
Nani anakuchocha we ni mrembo?
Figa sio lazima.
Do you know where I come from?
Figure, I have my nature. My nature one. Achana na hizi za kuwekwa shindano sijui ndawa. Hapana. Niko na yangu natural. Yenye tu God alinipea. And I'm proud of myself.
Unaongea unaongea sana, nitakula chakula yako, kula.
Siongei sana, ni ukweli.
Nitakula hadi chakula yako. Si ati ukweli, mi sijakataa. Lakini pia ni vizuri kama una accept vitu yenye mi nasema, unacheki. Mimi sijasema we sio mrembo. We ni mrembo ndio, we ni mchocolate, but haubambi tu, sitaki nikukosee, lakini enda uone venye unaweza nini. At least ufanye fanye vitu, ukuwe na chest box. Chest box ni rasha kama hujui. At least hata kama mtu amekuwahi, mzazi wake ameona atasikia vizuri. Sawa?
Kwani unanikosea heshima bro?
Hiyo si heshima, mimi nakwambia ukweli.
Shwari. Ni nini unanitoanisha hivyo?
Mi hadi sioni kama
Hata mi sikutaki.
amuka uende basi.
By the way, hata nikikupeleka kwa wazazi wangu, si watashtuka sana.
Amuka, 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 amuka uende.
Wataniuliza, Wambui, kwani ulileta mtu anakaaje shwari?
Amuka uende, maneno zako zimenichosha. Amuka uende. Toka.